Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo tunakuja kuwakilisha misaada, leo tunakuja kutoa misaada, na kuna kundi ambao imejitolea kuweza kutoa misaada kwa wasiojiweza, na tutaweza kufahamu ni kundi gani kupitia kaka yangu hapa. Tutamfahamu kwa majina na mambo mengine. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Na unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ya, tungependa labda tukuelewe kwa majina.
Kwa majina naitwa Nuhu Mkambwa. Wauni wanapenda kuita Secret Kuyaya au Sugar.
Asante sana.
Yeah.
Ya, na tungependa tuelewe kundi yenu inaitwaje ambayo inatoa misaada hapa.
Kundi linaitwa kwa jina la UKV Nyarugusu, Umoja katika Vitendo.
Asante sana. Lakini pia kuna watu ambao wanaogana wanatuwezesha kidogo kutokea nchini Marekani. Labda kuna baadhi ambao nawafahamu majina, unaweza kuwataja.
Kwa majina sifahamu majina, lakini majina tutaongea baadaye.
Okay.
Kuhusiana na majina siyapata vizuri.
Asante sana. Ya, labda sasa tuingie kwenye ugaji wetu mara moja ili tuweze kuwapatia sasa vitu vyetu wasiojiweza wenzetu wale.
Ndio. Let's go.
Okay.
Mwakole.
Bawe.
Mwakole.
Bao, bawe.
Mwakole, mwakole.
Misaua Mikalano Obedi.
Misaua Mikalano Abedi. Misaua Mikalano Abedi.
Kandida Mlasi Omari. Taabu Reyani. Esumai Juma.
Dada, na chochote mama cha kushukuru?
Mimi? Okanyiwe, okanyiwe tata e, okanyiwe tata wa ombe mwene ombe. Okanyiwe, okanyiwe, okanyiwe tata ombe we.
Eko. Asante sana mama.
Riziki. Kipili Riziki. Nzeba Kipili Riziki. Nzeba Ebinda Reani.
Mgonjwa lakini nataka nimpokelee.
Tutampelekea. Tutampelekea.
Tashukuru.
Mawazo Ivoni Abwe.
Anga. Asante amanga mwakole mwakole.
Bao bao.
Mwakole.
Bawe.
Manga tuanze bya manga lobi.
Asante manga ma, asante manga. Asogee huku, asogee huku mama yangu.
Musa Aheri.
Eh?
Musa Aheri.
Sawa sawa ma. Asante, asante, asante. Ugawaji unaendelea kama kawaida. Ya.
Bora riziki.
Ugawaji unaendelea kama kawaida.
Mwakole, mwakole, mwakole.
Bawe.
Mwakole longe.
Bawe.
Abyachwa. Hayelelwe, hayelelwe achwe binge.
Ole
Twaswakelwa nangeke.
Twasakila,
Nangeke naswakelwa nangeke.
Twaswakilwa,
Na ngole wa matima ngole wa mlome. Binge bichwe.
Shekere na ono ma, shekere na. Ele ile abaze ile. Twaswakila na. Bawe. Bawe. Twa welenjala omo. Twa welenjala omo. Twa welenjala omo.
Asante.
Mwakole mwakole.
Bao bao.
Abe atwe bino atwe binge ma.
Asante amulumanga. Asante amulumanga sana. Asante.
Ajabaita twashukuru bojani.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh. Oh,
Amen, amen, amen.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ah, umato abino abata. Atwe binga abata. Mungu amuwateleje oh mule.
Ibaja u.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abe chakanyibwe tata ala ole molondela. Bwana Yesu amango tangulio mbele.
Asante.
Na longo wapate binge longo lusuku watu twalola mweno mboka tatona ebwebyo. Abe changibwe.
Amena kabisa.
Mwakole nose na shukuru.
Ndio.
Unole motena nove chobochibwa Debora Abwe. Abe natenda oelelwe o ano achi otumia.
Asante.
Tolale lokale. Abe asante abula ma.
Stefano.
Asante.
Asante
Choba Stefano.
Asante.
Tunaendelea na ugawaji wetu kama kawaida. Ya.
Bafurahi.
Ndiyo mama.
Kiza heri. Kiza heri.
Mzee wapokela?
Nawapokela.
Mango na yosi bola bano watu saidia bino kidogo vyachwa.
Bali nawapokela.
Mango na yosi ikanya.
Ikanya.
Haya. Haya.
Leonia na Minani.
Twende pale.
Leodia na Minani.
Mungu ambariki na amzidishie, aendelee kutubariki vivi.
Leodia na Minani.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Ya.
Leodia na Minani. Na Minani.
Okay, na wewe pia Mungu akubariki. Bado tunaendelea na misaada tu.
Utaitwa.
Taratibu ndio mwendo. Tunaendelea na misaada yetu kama kawaida. Ya. Zidi kuendelea na ugawaji wetu kama kawaida.
Mungwaneza Maria. Mungwaneza Maria.
Dada yangu, labda na chochote cha kuweza kushukuru madada zetu hao ambao walifanyia vitu kama na hivi.
Susana Batende.
Mungu azidi kuwabariki na awazidishie.
Ndio. Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Okay. Yani vile tunaendelea na ugawaji wetu.
Isimbi Kapiteni.
Vile tunaendelea na ugawaji taratibu taratibu tu.
Juma Isaka.
Watu wanazidi kutiririka kama kawaida, kama mvua vile. Ya.
Na kuna ndugu mwambie.
Haya. Mwaga.
Na chai
Utampelekea.
ya, labda na chochote kaka yangu cha kushukuru.
Nasema Mungu ambariki na amzidishie mahali palipotoka.
Jampunga Mlenda.
Ndiyo.
Mungu aendelee kumkumbuka na alete ulinzi kwa ajili ya familia yake.
Jampunga Mlenda.
Asante sana.
Eloko Shimitamba.
Ya. Bado tunaendelea na ugawaji wetu kama kawaida. Ya, tunaendelea na ugawaji. Nitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Warundi ndio wananitaga Urasisi Umurara, na wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe.
Tunashukuru Mungu awabariki.
Asante sana mama, asante sana.
Mpala Ani.
Bado watu wanatiririka, tunaendelea na ugawaji wetu bila shida. Tunaendelea na ugawaji wetu kama kawaida. Wazee wetu wapo, watu wenye mahitaji maalum wapo. Ya.
Leonia
Tunashukuru sana baba, Mungu awabariki sana.
Asante sana mama. Mungu akubariki pia. Ya. Nyuma kamera naga niko na picha ni tu anazidi kutengeneza mambo bila shida.
Njoo Hamidi.
Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Warundi wananiita Urasisi Murara, na wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe.
Jacqueline Kabwe.
Ya, kaka, labda na chochote cha kushukuru madada zetu, makaka Zetu ambao walifanya kitu kama hichi.
Ya mi labda niseme tu asante kwa sababu wapo wengi ambao wameshaendaga huko ila hawajawahi kufanya chochote kile kama hichi ambacho wamekifanya leo.
Ndio.
So basi nitasema tu Mungu azidi kuwabariki pale ambako palipoweza kutoka hichi paongezeke kitu kingine.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mungu akubariki kaka.
Poa.
Asante.
Nashukuru, nashukuru. Mungu awabariki watoto wetu, wandugu zetu wenye mnakumbuka wasioziweza na wayatima. Mungu awabariki kwenye mnatosha, Mungu aongezee vingine, muendelee kusaidia, njo mutabarikiwa.
Asante sana. Asante sana mama.
Mungu awabariki.
Asante. Ya, watu wanazidi kushukuru kwa kuweza kuonyesha upendo ambao mliweza kufanya, ni kitu kikubwa sana. Kwa Mungu awabariki.
Tashukuru. Ono watu abino binge biongeze baraka chibe manga o mule. Mube na okyo ntema wabi uimagoto saidia.
Asante.
Mwakole manga mwakole.
Bawe.
Mwakole loge. Alininya kiwajane. Mabatini.
Asante manga. Asante amulu manga sana.
Amena, amena, amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru jamani, niko natoka hivi. Mungu aongezee vingine. Na tunashukuru sana, ingine mwaka tuone hivi. Isiishie hapa.
Asante sana mama.
Sinamaliza hivi.
Bado mafuta.
Tunaendelea na ugawaji wetu kama kawaida. Watu wanazidi kuongezeka kama kawaida. Ni Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisangu.
Mbona cheka cheka? Njoo shukuru hapa. Unacheka cheka nini?
Manasi hii sema hapa.
Unashukuru
Sema hapa.
dogo. Pa mzaa.
Acha kwanza ukaka hivyo ama naye ni kaka wake. Acha kwanza hivyo.
Nasema nashukuru hapa waliotoa.
Okay, twende. Sema nguvu. Shika na yangu kwetu kushukuru kwenye kamera mara moja.
Asante sana, tunashukuru sana tena sana tena sana kabisa kwa kutukumbuka. Mungu ambariki kabisa na mzidishie, kwani hapa natoa pamepunguka.
Asante sana mama.
Mungu ambariki sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo mama, ubarikiwe. Haya. Bado tunaendelea na ugawaji wetu kama kawaida. Wazee wanazidi kupata haki yao, watu wenye mahitaji maalum ya
Mwana omba anjibwa, mwana omba anjibwa hatwa bino ha au matu abino hatwa binge. Mwana omba hanjibwa sana.
Asante manga, asante manga ma. Mungu abarikiwe ube manga.
Urase mafuta.
Waibela mauta ma. Tonibelela ya moyo. Asante amu.
Jambo jambo bwanangu Mbembe. Ni mke wako Msimba hapa, nashukuru na chakula.
Jambo.
Ubarikiwe kwenye upo kama uko Kanada kani Marekani na kusubiri kambini karibu.
Kote kote huko. Asante sana mama, asante.
Tunashukuru sana baba. Palitoka hivi kuingia vingine.
Asante sana, asante sana.
Haya. Ya, asante.
Haya. Dogo ushachukua. Viona tulianza misaada yetu kwa usalama na tumemaliza kwa usalama, lakini pia wana memba labda wana chochote cha kuweza kumaliza kwa kuongea mawili matatu.
Ya kaka, mambo tena.
Ashwari.
Freshi.
Fresh.
Ya, unajisikiaje kuona msaada umemalizika salama?
Mimi namshukuru Mungu ya kwa yote kabisa, nimeshukuru. Japokuwa mvua imezingua ila tumeshukuru. Naona ugawaji umeenda vizuri.
Umeenda vizuri kabisa.
Ndio.
Ya, na labda tutegemee kitu kimoja, labda inaweza kutokea siku nyingine tena ugawaji unaendelea.
Ndio, ugawaji unaendelea. Ya. Subiri hapa suni tena tutatikisa, tunaendelea na ugawaji. Ya.
Asante sana.
Ndio.
Lakini pia tunakuona mwenyewe, labda kuna wengine nini kitu kama hicho.
Ndio, tupo wengi. Ya. Tupo wengi. Sio mimi mwenyewe tu ambaye nimekuja. Tupo wengi.
Asante sana.
Ndio.
Labda tuweze kuwafuata tuwasikie mawili matatu.
Ya, hakuna shida.
Asante sana. Ya, ni vile tunaelekea, tunaweza kusikia tu maoni kidogo. Mama, ungeangalia kidogo kwa upande wa huku. Jambo mama yangu.
Jambo sana.
Na unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ya, labda wangependa wakujue kwa majina mashabiki wetu.
Mimi naitwa Rusia Numbi.
Ndio. Ya, tulipenda labda uwe na chochote cha kuongea kutokana na huu msaada.
Mimi nimefurahi sana kwa huu msaada kwa sababu sio kila mtu anajua kufanya mambo kama hivyo wamefanya hawa wajamaa. Kuna wengine wanatumia hao walevi tu, hata ni milioni 1 walivyo wanakunywa, lakini ni kama vile kuwasaidia msaada wale wasiojiweza.
Ndio.
Hiyo ni vitu vinaleta, yani vinaleta shauku nzuri sana na kubarikiwa pia. Wale wanatoa hizi hela ni lazima watabarikiwa maradufu.
Ndio. Ya. Na kwa wale ambao walifanya kupata misaada yao na wakashukuru, labda una chochote cha kuambia?
Wale walioshukuru, waliopata na wakashukuru, Mungu awabariki sana, kwa sababu jinsi wanavyoshukuru na ndivyo hao walivyotoa hivi ndio wanapata baraka na kuzidishiwa zaidi na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa kazi zao wanazifanya ni lazima wanazidishiwa maradufu kwa sababu ya wale walishukuru waliopewa chakula wasiojiweza.
Ndio. Asante sana. Ya, labda ndio kwa dada yangu tu tumfahamu kwa majina tu. Jambo dada yangu.
Jambo, tuko sawa.
Unaendeleaje? Ya, labda mashabiki wangependa kukutazama na wajue majina yako.
Kwa majina naitwa Dometine, naishi kijiji cha PE 4 kwa 24.
Asante sana. Wewe ni mwanamemba?
Ndiyo,
Asante sana, Mungu akubariki.
asante.
Haya. Dada yangu mmoja hapa, beautiful nini kitu kana hicho, mambo uko sawa?
Poa. Ndiyo.
Ya, labda mashabiki wangependa kukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Rosel. Naishi katika kijiji cha AD 3x6. Na mimi ni mwanamemba wa UKV.
Kweli.
Ndiyo.
Labda una chochote kwa ajili ya huu msaada wetu cha kuongea?
Nina chochote. Naweza nikasema Mungu awabariki kwa hiki ambacho wamefanya na waendelee tu kwa hiki ambacho wanafanya.
Asante sana.
Haya.
Dada yangu huyo. Ya, tunamalizana na kaka yangu wa mwisho brother hapa ndio funga breki. Jambo jambo kaka.
Kama kawa.
Na unaendeleaje?
Mzuka mkazuzu.
Kweli kweli.
Agodi kabisa.
Ya, labda mashabiki wangependa kufahamu majina yako.
Ya, mimi kwa majina naitwa Innocent Timoteo Abduli. Ila kitani na jina langu ambalo nalitumia kitani, ambalo ndo Mtanza Pro.
Ndio.
Ndo jina la kitaa kabisa Mtanza Pro. Yaani ukiuliza popote pale Mtanza Pro nafahamika kabisa.
Kweli kweli.
Ya.
Ya, na la tunaona hapa kuna ugawaji, labda una chochote cha kuambia watu kakangu?
Kwanza watu nawahimiza kwanza, yani wajikaze kama jinsi wamevyojikaza leo. Kwa sababu kwanza wameitikia mwito na wameheshimu. Na tumeona watu wamefurahi kabisa, na tunawapongeza wale ambao wameamua kutoa msaada kwa wenzao.
Ndio.
Wazidi kuendelea hivi hivi. Wazidi kwa support watu wengine wasiojiweza. Unajua kuna watu baadhi kama hichi ambacho wamechokipata leo lazima kitawasaidia.
Ndio ni kweli.
Yeah, kwa ndio hivyo.
Ya, lakini pia tunaona hii ni mara ya kwanza nyinyi kutoa msaada, tutegemee ndio itakuwa mara ya mwisho au mtaendelea tena?
Hamna hizo kwa mara ya mwisho.
Ndio.
Vitu vikubwa vinakuja mbele. Kwa hiyo wazidi tu kutuombea kwanza kwa Mungu. Kwa sababu maombi yao yanaweza kutusaidia.
Asante sana.
Mimi naamini mambo makubwa yanakuja mbele. Kwa hiyo endelee kuvumilia toka jinsi na wakuwa wanaitikia mwito kama jinsi wamevyoitikia leo hivi. Yeah.
Basi tutasema tu Mungu awabariki.
Abariki sana.
Lakini pia na nyinyi Mungu awabariki.
Inshallah.
Labda una chochote cha kuambia wale ambao walijitolea Marekani kule, madada zetu, makaka zetu?
Kwanza wale niseme Mungu kwanza wabariki cha kwanza na abariki kazi zao. Kwa sababu sio kila mtu ana moyo kama wa kwao. Umeona? Sio kila mtu ambaye ana ule moyo kusema akitolewa kwa ajili ya mtu mwingine.
Ndio.
Mungu abariki kabisa na wazidishie na waendelee hivyo hivyo. Yeah.
Asante sana.
Inshallah.
Ya. Ya, nafikiri tulishasikia machache kutoka kwa wanamemba.
Ya, mimi ni Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nyuma kamera niko na picha na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.